Yani what was the problem mpaka ukajikuta umeoa mara nyingi kwa wingi sana?
Binadamu hatujakamilika na kila mtu ana flaws zake.
Yeah.
You get?
Yeah.
Kwa hiyo sometimes tunakutana na watu ambao they have their own flaws na nini, tunashindwa kuelewana.
Mm.
Kwa hiyo tunajikuta tunaishia njiani, japo sio sehemu ya ndoto zangu ama sio sehemu ya kutaka kwangu.
Mm. Yes. Yes.
Mtu unakuwa naye kwenye maisha ukiamini kwamba mtazeeka pamoja, lakini zile flaws zinafanya mnatengana.
Yes.
You get?
Yeah.
So nilikuwa nao hawa ambao nilitamani niishi nao miaka mingi, lakini bahati mbaya
Yeah. Haikufanikiwa.
ubinadamu wetu ulitushinda. You understand? Pia sometimes nadhani mimi labda nilikuwa na makosa mengi, siwezi kuwa mkamilifu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Haina maana kwamba najua mapenzi basi nikawa mkamilifu, lakini tu nikisema nikunong'oneze, I was the perfect one.
Yeah. Na kwenye mahusiano yako yote ushafanikiwa kuoa wake wawili au zaidi?
Yani kwa wakati mmoja, yani
Yes. No, yani kwenye mahusiano hayo ukaongeza mke wa pili.
nimekuwa mimi na ndoa tatu. Mimi nimekuwa na ndoa tatu in general, tangu nimekuwa kijana mpaka sasa hivi nimezeeka, nimekuwa na ndoa tatu.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Yeah.
Na kwenye hizo ndoa tatu, my question was how ulifanikiwa kuoa wake wawili?
Wake wawili wakati mmoja.
Yes.
Ah, of course, yeah. Ishakuwa na wanawake wawili, wake zangu wawili kwenye ndoa moja.
Yes.
Of course.
Okay.
Yeah, hiyo ishatokea.
Okay.
Na niliishi nao for almost 3 years, 4 years.
Oh.
Yeah, vizuri kabisa. Tena ili
Faida zake huwa ni faida na changamoto za kuwa na mke zaidi ya mmoja.
bado kidogo nilambe tu.
Eh?
Faida na changamoto.
Yes.
Faida za kuwa na wake wawili ziko nyingi sana. Miongoni mwa hizo ni kwamba mke A atakufanyia mambo ambayo anaona yeye ameyatimiliza vizuri, hali ya kuwa mke B atataka kucompete zaidi na yule.
Mhm. Mhm. Yes.
Kwa hiyo hawa wakiwa wanashindana kwenye kukuimarisha wewe, kwa hiyo automatically wewe unaimarika, kwa sababu there are two people fighting for you to be a good person.
Yeah. Okay. Yes.
You get?
Yes.
Kwa hiyo huyu akivalisha leo kanzu nyeupe, huyu anavalisha kanzu nyeupe na kofia nyeupe. Huyu kesho amekupa kofia nyeupe na kanzu nyeupe, huyu anakupa na kiatu cheupe.
Okay. Mm.
So wakati wao wana battle, wewe unapendeza. Kwa same applies ni vyakula, yule anapika magimbi, huyu kesho anakupikia magimbi na kuku, huyu magimbi.
Okay. Mm.
Hivyo. Kwenye hasara sasa, wanawake, unajua moyo haugawanyiki, eh?
Yes.
Scientifically.
Yeah.
When you love someone, it has to be her.
Yeah.
You get?
Yeah.
Ila kuja katika mambo ya kiimani, we believe moyo unaweza kugawanyika. Kwa hiyo wanawake wao hawawezi kugawanya moyo.
Yeah. Yeah.
Akikupenda wewe kakupenda.
Yes.
So anataka ubaki naye peke yake.
Peke yake, yes.
Akiona kuna mwingine, vita zinaanzaga hapo. You understand?
Okay.
Naomba na mikono nitoe tende. So changamoto ni hiyo.
Mm.
Unakuta anataka abaki peke yake.
Mm.
Na wakiwa wawili ni changamoto. So hiyo ni miongoni mwa changamoto ambayo inakuwaga kwenye ndoa za mke wenza.
Na sasa hivi unaweza kuongeza mke mwingine ikitokea nafasi umepata msichana mwingine.
Of course, anaolewa mwingine, anawekwa ndani tu vizuri. Wakina wako, wakina Dija, wakina nani, watoto wadogo dogo wazuri tu ambao wanaweza wakawa sehemu kwenye maisha yetu.
Mm. Mm.
Na kwa nini unaoa mke mwingine? Huwa kuna sababu.
Mm.
You understand?
Sababu? Mm.
Miongoni mwa sababu ni endapo mke wa kwanza hazai, ama labda ipo kwenye maradhi, ama pia labda mwenyewe tu umekuruhusu, bwana mume wangu sasa ongeza jiko.
Mm. Mm. Ongeza.
Lakini pia sababu nyingine ya mwisho ni dini. You understand?
Okay, yes.
Dini imetuamuru sisi Waislamu kuoa wake zaidi ya mmoja.
Yes.
Kwa hiyo ni sehemu ya dini. Ukitekeleza ile, kuna malipo ya kiimani unapata.
Okay.
Na as a spiritual man, I would love to have the reward za kimungu. Kwa hiyo I'll definitely marry somebody else.
Okay. Kwenye mwezi huu wa Ramadhani unahisi wanandoa wanatakiwa wafanye nini? Yani vitu gani ni muhimu sana wanandoa wanabidi wafanye pamoja?
Mwezi mtukufu wa Ramadhani, vitu vikubwa muhimu ni vinne tu.
Yes.
Cha kwanza, dhumuni la Ramadhani mulitimiza nyote wawili, ambalo ni kufanya ibada.
Yes.
You understand?
Mm.
We both, mke na mume, lazima tutimize hilo lengo la kufanya ibada pamoja.
Mm. Mm.
Tofauti na kwamba unakuta mwanamke kabezi jikoni akiandaa iftari, mwanaume amebezi kazini kutafuta hela iftari.
Mm. Yes.
Muda wa ibada unawapita.
Mm.
Wakifuturu baadaye wameshachoka, wamechoka, wanalala.
Mm.
Muda wa kuswali tarawih pamoja, tarawih ni ibada za usiku, na mambo mengine yote hayapati nafasi yake You understand?
Yeah. Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo hilo la kwanza, wanandoa kubaki kwenye dhumuni la Ramadhani, kufanya ibada pamoja.
Mm.
Hilo la kwanza. La pili, huu mwezi bwana, changamoto yake ni hivyo, kutokula mchana.
Mm.
Sawa? Yani unashinda asubuhi mpaka mchana hujapata kitu kinywani.
Mm.
Asikwambie mtu, njaa inauma.
Yeah, I know.
You get?
Yes, I do.
Ikifika jioni, you guys lazima mpate riziki.
Mm.
Na inapendeza pia kula pamoja na mke wako.
Mm. Mm.
Hakuna moment ambayo inatuconnect mke na mume ama familia kama Ramadhani.
Mm.
Imefika muda, andaa futari yako pale nzuri, mume wako anakula, lakini pia unakula naye.
Mm.
You understand?
Yes.
Ila usisahau, sasa hapo kidogo narudi kwenye ulimwengu wangu, usisahau kumlisha ile futari ya kwanza, kile kifungua kinywa cha mwanzo.
Mm. Mm.
Mtu akifunga, unapoanza kumfuturisha kiimani, kuna reward tunapata. Mimi si nimefunga leo siku nzima, ikifika jioni ukinilisha ile kifungua, yani ninavyofungua mwanzo, you get a reward.
Okay. Okay.
So it's gonna be nice ikiwa mke wangu atapata kifungua kinywa changu cha kwanza cha kumfungulisha funga yake ya siku husika.
Mm.
Hilo la ngapi?
La pili.
La pili. Jambo la tatu, ni vizuri sana kwa wanandoa kwenda kuwasaidia wale ambao hawana uwezo wa kufuturu. To go and see them.
Mm.
Mimi na Yesu tumefunga leo mfano.
Mm.
Imagine kuna mwenzetu kafunga kama sisi, ikifika jioni hatoboi, hana kitu.
Mm.
Baya sana unajua, inauma, yani ni maumivu makali.
Sana sana. Mm.
Umefunga alafu hujui unafuturu nini.
Mm.
Wakati mwingine kule kwenye kufuturu kwake mezani kuna draft.
Mm, yes.
Draft kwa maana kuna chapati pale, kuna tambi, kuna vibibi, kuna nini, magimbi, tu.
Vyakula, yes.
Alafu kuna mwingine ana mlo mmoja tu, tena mlo mmoja wenyewe haukidhi na familia yake.
Mm.
So as a family, sawa, mnakwenda kutoa charity pamoja. You get?
Yes.
Hiyo nayo ina faida, ina connect nyinyi na society, lakini nyinyi pia na Mungu. You understand?
Yeah.
Yeah. Jambo la mwisho ambalo linapendeza kwa wanandoa kulifanya msimu huu wa Ramadhani ni kufanya maombi kwa wale waliotangulia mbele za haki.
Mm.
Sisi kwenye familia we have people ambao washatangulia.
Yes.
Mimi binafsi yangu babangu mzazi amefariki.
Mm.
You understand?
Mm.
Ramadhani inapoanza ile ama mwisho wake ama katikati, lazima nitenge siku ya kumuombea, sababu ni mwezi wa ibada na watu wetu wale wametangulia mbele za haki walikuwa kama sisi.
Mm. Mm.
You understand? Hata mimi na wewe kuna siku tutakuwa kama wao.
Yeah. Yes.
The only food ambao wao wanaitaka kwetu sisi ni our prayers.
Yes.
We pray for them.
Mm.
Wewe ni mke wangu, mimi ni mume wako, mfano eh?
Mm.
Sawa, tunakaa pale, you pray for your people, I pray for my people, alafu baadaye your people and my people wanakuwa watu wetu, we pray for them. Ah, lovely. Kwa hiyo haya ni mambo muhimu ambayo wanandoa wanapaswa kuyafanya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Okay. Mm. Kwa hiyo inamaanisha kama kuna kipindi pia wewe unafuturisha, unaenda au watu unawakaribisha nyumbani wanafuturu na wewe.
Mimi mwezi 15 pale tunapogawa mwezi nyumbani kwangu, tuna function kubwa sana ya kufuturisha watu wengi wasiojiweza.
Mm. Yes. Mm.
Mimi haina maana mimi najiweza, lakini nilichokuwa nacho kidogo, hizi ndizi na tende tafuturu nao.
Na share. Okay.
Kwa hiyo mwezi 15 ninafanya sio shughuli kubwa sana, ndogo ya watu 500 hivi kidogo tu. Tutakula na watu ambao kuna watu 200 ambao tumewachukua tu sehemu fulani fulani, pikipiki, bajaji, marafiki zangu, lakini maximum ni watu 500.
Okay.
Tutakaa nao na kufuturu nao na kadhalika. Baada ya hapo, the moment wanaondoka, pia bado inabidi waondoke na kitu cha kumfanya aweze kufuturu kwa siku tatu.
Na kitu, yes. Mm.
Aidha ni bahasha ama mchele kilo ngapi ngapi, hayo tutajua siku hiyo. So for myself, yes, na yote yule pia ambaye atapata ujumbe huu kupitia hapa, karibuni mwezi 15 nyumbani tuweze kufutari pamoja.
Okay. Umuhimu wa kufuturisha ni nini kwenye mwezi huu?
Thawabu, rewards, rewards. Ukifanya jema unapata rewards, lakini pia unaandaa kesho yako. Nikupe siri moja.
Mm.
Umeona watu wa kawaida, watu hawa wanaonekana ni watu wa kawaida, yani mtaani kwako labda una bodaboda wako pale bajaji, hawa si watu wa kawaida.
Mm. Mm.
These are your people.
Okay.
Yani hawa ndo watu ambao wewe kesho mpata shida yote ya ghafla, hawa ndo watu wa kwanza.
Ni wa kwanza.
Tofauti na marafiki zetu ambao they have big names kule wapi wapi, hawa watu wa mtaani, washikaji, yani hawa ndo the real people. You understand?
Mm. Yes.
Kwa hiyo hata kama unaishi nyumbani na hawa watu, yani usiwape mgongo, hawa wape kipaumbele, hawa ndo wana.
Mm. Mm.
You understand?
Yes.
Yani so hivyo. So yeah. Wewe umeolewa lakini?
Ah, bado sijaolewa. No, bado sijabahatika.
Iftar Special.